Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha BFF Talk Show, karibuni leo tena siku nyingine na mada nyingine. Utakuwa na mimi Winifrida Sale.
Na mimi Omega Freedom Moshi. Karibuni sana.
Leo tutakwenda kuzungumzia mada inayohusu nidhamu ya pesa. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kutii sheria na kanuni za mwenendo wa kitu fulani. Nidhamu ya pesa ni ile hali ya kuwa na sheria na taratibu mbalimbali ya jinsi gani unatumia pesa zako. Shida ya watu wengi sio pesa, shida ni jinsi gani wanavyoitumia hiyo pesa. Kuna mambo mengi ya kuyafuata ili ujue nidhamu ya pesa inaendaje.
Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia unapohitaji kuwa na nidhamu ya pesa, kwanza kabisa unatakiwa uhudhurie semina mbalimbali, usome vitabu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya pesa na kujua jinsi gani unaweza kujiwekeza, upunguze kuwa na madeni, pia ujifunze kujiwekeza kidogo kidogo. Hiyo itakusaidia kufikia malengo yako na kuwa na nidhamu ya pesa. Unajua, unapokuwa unaitambua thamani ya pesa inakusaidia wewe kujiwekea malengo mbalimbali ili kuweza kufikia malengo yako katika maisha. Kitu kingine mwenzangu, unaona kwamba kinaweza kikamsaidia mtu katika kuwa na nidhamu ya pesa?
Ni jinsi gani unaweza kupanga bajeti yako au matumizi yako ya pesa, na mara nyingi tunashauriwa kuandika kwa sababu hata Waswahili wamesema mali bila daftari hupotea bila habari.
Kitu kingine ni kujiwekeza kidogo kidogo au kusonga mbele. Unatakiwa utafute biashara ndogo ndogo ambazo zitakusaidia wewe katika kujipatia kipato. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, unakuwa unajiwekeza kidogo kidogo na usitake faida ya haraka haraka kwa sababu haraka haraka haina baraka.
Ya, na mchumia juani hula kivulini.
Hula kivulini. Kwa kufikia hapo hatuna la ziada. Karibu tena katika kipindi chetu kijacho.